ZumaridiNews TV.
Nitasoma kwa jina la Mfalme Zumaridi. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Soma. Unaona, Mungu alimpandisha katika roho ili amwachie shetani amjaribu Yesu. Mungu alimpandisha Yesu nyikani. Nyika ni sehemu isiyokuwa na kitu, peupe. Hata Mungu pale hayupo, asemi. Yuko na wewe, lakini amenyamaza kimya kwa sababu amekupandisha ili akujaribu. Soma mtumishi wa Baba.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Akafunga siku 40. Mungu alimpandisha Yesu juu nyikani, atukuze mfalme, ili ajaribiwe. Huko tumemsoma Ibrahimu jinsi alivyosimamishiwa jaribu na Mungu ili ainuliwe. Hapa tunamsoma Yesu alivyopandishwa na Roho ili akajaribiwe na shetani. Lakini aliyeruhusu ni nani? Mungu, ili kusudi akajaribiwe na shetani, Yesu Kristo.
Amina.
Nyika ni sehemu hapo ni kama ni jangwa, si ndio? Nyika si kama jangwa? Jangwa. Na jangwa ni sehemu ambapo hakuna majani, hakuna mvua, yani hakuna ubichi. Yaani sehemu hapo peupe kabisa, yani hivi. Ndio Yesu akafikishwa hapo katika roho ili shetani amjaribu. Hasa ina maana ni Mungu alinyamaza kimya, pakawa jangwa katika ulimwengu wa roho. Hakuna cha sauti ya Mungu, hakuna cha nini, aliyetokezea pale ni shetani. Mungu akakaa kimya ili muangalie Yesu.
Amina. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru sasa haya mawe yawe mkate. Tuna njaa ule. Hapo Mungu kanyamaza nini? Kimya. Anamwangalia mtumishi wake atafanyaje? Atamdhihaki? Atamtukana? Ataongeaongea maneno? Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu kweli, geuza mawe ya mkate. Ikiwa wewe Zumaridi na Mungu wa kweli, funga milango ya gereza itoke. Si nilikuwa naambiwa hivi? Sio mimi na nyie. Ikiwa kweli wewe Zumaridi na Mungu, sio na Mungu, hapo sasa nilikuwa jangwani, nilikuwa kwenye gereza, hilo ni jangwa, Mungu hayupo. Kanyamaza kama hayupo. Ikiwa wewe ni mwana una Mungu wa kweli, unajiita Mungu, funga milango ya gereza itoke. Hiyo ni jaribu lilikuta wakati wa kujaribiwa kwangu, nikaruhusiwa hilo lije ili Mungu aniangalie nitasemaje. Kama kweli wewe Yesu una Mungu, amuru mawe haya yageuke kuwa mkate ule.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Unaona? Akafunga siku 40. Hapo ndio pazuri. Akafunga siku 40 mchana na usiku, akaona njaa. Watumishi, hivi Yesu alikuwa ni mtu au alikuwa ni Mungu? Alikuwa ni mtu na ana mwili kama wa kwetu huu, au alikuwa ni roho tu, au ni Mungu? Angefunga siku 40 mchana usiku, angedumu kuishi? Angeishi utumishi? Haya maandiko yanaua. Yule alikuwa ni binadamu kama wewe uliyekaa hapo, ila alikuwa amembeba tu nani? Lakini umwili unatakiwa haki yake upewe. Sasa hapo ile kufunga siku 40, alifunga ufahamu, alikuwa katika maombi kusema na Mungu. Alifunga sio kufunga kula chakula, alifunga ufahamu wake asiingize kitu Chochote ambacho cha kumzuia maombi yake asipokelewe. Ni kama mtu anaweza akiki ng'ombe, Baba katika jina lako Mungu wa Israeli, inaingia deni ndani huku rohoni, inaingia deni. Baba katika jina la Mungu wa Israeli, mume wangu amelala nje. Baba katika jina la Mungu wa Israeli, nimekosa ada ya chakula, ada ya watoto. Baba katika jina la Mungu wa Israeli, mama kabasi kesho kinyesha kabonde nikapanda yale marando yangu. Baba katika roho zinaongea huko. Kwa hiyo aliyafunga hayo, sio kufunga kula. Alifunga ufahamu alituliza ufahamu yasiingie yale ya kuzuia maombi yake, sio kufunga kula chakula. Wewe jamani, hao wanaosema kwamba alifunga Yesu siku 40, mbona wao wanakomea siku 7 na wanakufa? Mbona wanakomea siku 7 mchana usiku anakata roho anazikwa? Na asikudanganye mtu amefunga siku mchana usiku siku 7, asikudanganye. Anachembea, anachukua kiazi na kula, kunywa maji na kuja nimefunga. Hata mchungaji anachembea, anaenda anakula maji, sio mkali, anakula siku 7 unakata roho. Aendelee ufahamu zaidi. Kwa Yesu alifunga ufahamu, alitumana Mungu. Unapoingia kwenye maombi unawasiliana na Mungu katika roho. Amina, haleluya. Ndani ya roho yako pakiwa na vitu ndani yako humu, hakuna mawasiliano. Lazima ufunge vile vitu, uvifunge, utulize fahamu, usitafakari jambo lolote, utulie, useme na Mungu peke yake. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Njaa aliyoisikia Yesu hapo imeandikwa hapo kwamba alikaa siku 40 hai akasikia njaa. Kuna njaa? Akasikia nini? Njaa. Njaa aliyoisikia Yesu ni njaa ya rohoni. Kwa maana Mungu Baba alinyamaza nini? Kimya katika maombi yake. Hiyo ni njaa. Ni sawa nayo sisi katika chumba cha siri tuingie na watumishi kwa habari ya kuomba, Mungu asiseme, hiyo ni njaa katika ulimwengu wa roho. Tumezoea tukigusa tu mbingu zinafunga, Mungu anasema. Tukiomba tunachoomba mpaka siku 40 Mungu haongei. Sio njaa hiyo? Kama mwili unakula chakula, unapata rutuba mwili huu, hata roho inakula. Chakula cha roho ni neno na sauti ya Mungu. Chakula cha roho, roho inashiba. Kwa hiyo Mungu Baba alinyamaza wakati wa kumjaribu Yesu. Alinyamaza wakati Yesu yupo katika jaribu. Mungu hakusema lolote kwa sababu alikuwa katika jaribu ili ainuliwe. Mungu amtazame, amgredi, na yeye Mungu ndiye aliyeruhusu jaribu, akakaa pembeni. Yesu hakusema na Mungu chochote. Ni kama Ibrahimu katika safari yake yote amekuja kusema na Mungu mwishoni. Chukua ndama hiyo, si chinja. Atukuzwe mfalme.
Amen.
Kwa Yesu akasikia njaa katika roho. Akaambiwa sasa na shetani, wewe unajiita mtumishi, wewe unajifanya na wewe una Mungu, geuza haya mawe yawe mkate uyale sasa. Geuza hawa watu kuabudu wewe kama wewe ni Mungu kweli. Unaposikia geuza haya mawe yawe mkate, geuza hawa watu, usiponitumikia nitayaamuru mawe yatanitumikia. Mawe ni watu ambao wagumu wa kuamini. Sasa Yesu kamtoa Mungu sasa amekaa pembeni. Katika yale maombi aliyehudhuria ni shetani. Si yuko kwenye jaribu?
Mungu hajamtokea, amenyamaza kama hayupo, kimya. Alafu shetani akahudhuria maombi ya nani? Ya Yesu. Wakati huo Mungu Baba alimuinua Yesu ili akajaribiwa na shetani, ili amuone kama ni mtumishi kweli, ambariki na kumuinua. Kwa hiyo shetani alipokwenda akaenda akasema naye sasa kwenye maono ya kwenye naomba, shetani akamtokea, oh, eti naomba. Sasa mbona Mungu hata aongei na wewe? Ikiwa wewe umejifanya ni mwana wa Mungu, wageuze basi watu wakuabudu. Geuza Mafarisayo, Masadukayo, yaliyoshiba kuzimu, yageuze kama utaweza, yaje ya kuabudu wewe kama kweli wewe ni mwana wa Mungu. Wageuza wawe chakula chako, sio kugeuza jiwe kama jiwe. Na Yesu nakufundisha kwamba hakuwa na njaa kama njaa, na Mungu Baba alinyamaza kimya ili amuone Yesu. Kwa katika yale maombi Mungu alinyamaza, akaja Yesu, akaja shetani kusema na Yesu ili kusudi Mungu atazame imani ya Yesu. Sema amina. Haleluya. Twende.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Twende.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Pale pale kwenye maono akabebwa Yesu na shetani. Mungu amenyamaza kimya, akapelekwa sehemu moja, akawekwa na shetani, na Mungu ameruhusu ifanyike hilo ili aone ujasiri wa huyu kama anaweza kumtumikia, ili aziachilie baraka, aiachilie karama, aachilie nini. Akachukuliwa akapandishwa juu kwenda kuonyeshwa miliki. Hey. Mtu unaweza kumwacha Mungu kwenye maono humo. Twende.
Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua.
Wewe si mwana wa Mungu? Likamchukua likampeleka juu kwenye maono, akiwa alipo kwenye maombi. Ni kama tukina tunapokuwa unaona maono kina nani, watu manabii tu wote humu ambao ukiwa kwenye maombi unapoona unachukuliwa hivyo hivyo. Sasa likambeba ni shetani, sio Mungu, ili Mungu amwangalie Yesu. Akamruhusu shetani acheze na Yesu ili kusudi Mungu amtazame huyu kama na imani kweli na yeye na Mungu. Akabeba katika yale maombi, Mungu akanyamaza kimya, akampandisha juu, akajikuta juu sana, akaambiwa wewe ni Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, jitupe, jitupe, utaagiziwa malaika. Wokovu hii. Jirushe, utaagiziwa malaika. Yesu akamjibu, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Yaani Yesu akawa bado ana msimamo, haogopi, hatetereki. Imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Wakati amewekwa kule juu na haya sio kule juu, anguka sasa, ujitupe, malaika utaagiziwa tu, hautakufa, hautazulika. Wewe si mtumishi wa Mungu. Yageuze wewe kuwa mkate basi, wageuze hawa swala tano, wageuze Wayahudi, wageuze, wageuze sasa. Wewe si mtumishi wa Mungu, wewe si una Mungu, nimwambia kwenye usingizi humo, kwenye maombi. Wageuze hawa, haya mawe yageuze, yauja kuabudu wewe, uyaponde ponde yawe nyama. Geuza, geuza Wayahudi, wageuze hawa, wageuze kuabudu. Alijatosha, nikamchukua tena hapo, nikamtoa pale kwenye wale watu, nikampeleka na kule juu, naondoka chini, taagizo malaika. Wewe si mwana wa Mungu? Hayo yote ni majaribu ambayo Mungu aliyaruhusu mwenyewe shetani amjaribu mwana wa Mungu ili Mungu apate njia ya kumuinua mtumishi wake. Twende.
Na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Watakuchukua wale malaika, hautajikwaa. Twende.
Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Wakaanza kujibishana huku anaomba, Huku anaona vile vitu. Twende.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake.
Akaona pale ameshindwa. Jaribu la kwanza akalishinda. Jaribu la pili kwamba dondoka hapa, akamwambia usimjaribu, na akalishinda. Jaribu la tatu tena akajaribiwa kwenye maombi, akapelekwa tena sehemu, akaenda kuonyeshwa miliki ya shetani. Ikiwa
Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
ukianguka kuniabudu mimi, ukaniabudu mimi, ukamwacha Mungu, angalia hayo majengo yatakuwa yako, magari yatakuwa yako. Alipoinama chini kuangalia mzee, alikuta miliki zinatokota hivi, akakuta majumba, majengo, manini, yani miliki, baraka za shetani. Akaambiwa ukiniabudu mimi shetani, ukamwacha Mungu huyo unayemwabudu huyo ambaye wewe kwanza mtu mwenyewe huna chochote, ukiniabudu mimi nitakufanya kumiliki vitu vyote hivi.
Amen.
Wakati huo anaambiwa maneno hayo akiwa hata punda hana, akiwa masikini kabisa. Yesu ana jangwa, tena jangwa la sala, hana chochote, hana mali yoyote, halafu analetewa jaribu la baraka kubwa kiasi hicho. Sema amina ya watumishi wa Bwana.
Amen.
Akasemaje? Yote ni majaribu Mungu aliyaruhusu
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
tu yake. Toka shetani, hata ungenionyesha miliki gani sitakuabudu. Hata ungenionyesha mali za nyingi kiasi gani sitakuabudu, maana imeandikwa anayestahili kuabudiwa ni Mungu peke yake. Hilo jaribu akalishinda. Sema haleluya. Sasa mtu hapo kijaribiwa tu Mungu akasimamisha jaribu akakupa mume ndio kupoteze tu. Ukapata tu kamume tu kwenye uwezo wetu kule nje. Basi kanisani niko mume wangu hataki. Mume wangu hivi na hivi. Yaani Mungu anakusimamisha jaribu jua hilo linakuua. Unasimamisha jaribu unapata kazi. Kazi ile inakupata mpaka Jumapili. Ibadani hauji. Atukuze mfalme Zumaridi. Cha majaribu madogo tunadondoka. Madogo madogo tu tunaanguka, tunaanguka. Kumbe Mungu anaweza kuruhusu majaribu, anakutaka wewe, na hawezi kukuinua bila kukujaribu. Anakubarikije bila kusimamisha jaribu? Maana Mungu alisimamisha jaribu hili kwa Yesu, ili Yesu amtoe hatua ile ampeleke hatua nyingine ya baraka. Sasa sisi yakiruhusiwa tunafiapo kwenye majaribu, Tunakiruhusiwa tunanung'unika, ikiruhusiwa tunatukana, wakati ni sehemu ya kuinuliwa kwako wewe. Yakiruhusiwa tayari unaanza Mungu gani? Kama ni Mungu, kama ni Mungu, zinaanza kama utainuliwaje? Mwana Ibrahim kule alibarikiwa kwa kujaribiwa. Mwana Yesu hapa amejaribiwa na Mungu ili abarikiwe. Atukuze mfano.
Amen.
Ni shetani katika kujaribiwa, baadaye atokana na Mungu, anatokana na shetani. Alafu Mungu amenyamaza nini? Kimya, kwa sababu ni wakati wa kujaribiwa. Lazima Mungu akae pembeni ili akujaribu, ili akutazame kama kweli wewe ni mtumishi wake au ni mnafiki. Amenyamaza kwa wakati wa jaribu lako mpaka lifikie mlango wa kutokea, umeshateketa. Lakini Mungu anakuwa anatazama, anamwangalia mtumishi wake na kiwango cha karama uliyopewa, kulingana na karama ulionayo, na majaribu yanakuja kulingana na karama ulionayo.
Amen.
Kama una karama ya kuimba kwaya tu, hauna chochote, dunia ingana hamna, utaitakuja jaribu la kwaya hivyo hivyo. Sema haleluya.
Amen.
Kama una karama, Mungu Ni kama likubwa la ajabu, lazima yatakuja majaribu kulingana na alichokupa. Sasa likiruhusiwa jaribu, badala upone unafsi yako katika roho unakuwa umeshakata roho, umeshakufa. Ibada unakuja katika roho umekufa, wakati kumbe Mungu alikuwa katika safari ya kukuinua ufikie ahadi yake. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Muone kama hizo. Kwa ndivyo ilivyo sasa leo. Mungu amefikia wakati wa kutupeleka kwenye ahadi. Lazima tupite. Lazima atusimamishe kitu kisha anaangalia. Sema amina, haleluya.
Amen.
Usianze wala wanakuzuia, usiongee ongee. Mshukuru Mungu, muombe Mungu, yeye atajua anakupaje. Mshukuru Mungu, muombe Mungu, yeye atajua nini anakupaje. Usilalamike. Mwangalie sasa huyu Yesu kama angelalamika pale angefika? Haya, Ibrahimu kama angelalamika pale kwenye sadaka ya mtoto angefika nyele sehemu? Asingefika. Leo jana tunasagwa kila leo moto unasagwa, anasagwa. Hata jana mchana kwenda kwa sababu ya kusagwa. Umeona anaumwa, yupo kwenye jaribu lake kwa sababu ya karama yake. Karama yake Mungu amempa karama ya pekee. Kwa lazima Mungu ameona kama huyu ndiye anaweza kumsaga. Nikimchukua mama mtu hapa fulani msage, lazima patukana. Kwa hiyo karama niweke humu. Nimsage, nimsage, nimsage. Ili apate mawasiliano na watumishi wangu mazuri. Sema mimi na watumishi. Atukuze mfalme sana.
Amina.
Kwa lazima mtu ajaribiwe. Yesu akapandishwa na Roho wa Mungu nyikani. Neno nyika, nyika ni jangwa. Jangwa maana yake na maana Mungu anakuwa hayupo katika maombi yako, kanyamaza kimya. Kufunga kula chakula ni kufunga ufahamu wote mbaya, usiingilie maombi yake ili apate mawasiliano mazuri na Mungu. Akafunga zile fahamu. Shetani alipomwambia kama wewe ni mwana wa Mungu kweli katika maono, geuza mawe yawe mkate, wageuze hawa watu, wageuze hawa watu hawa ambao ni Wayahudi ambao wana imani zao kali, wageuze sasa kuabudu wewe. Hawa Wayahudi wenye itikadi kali, itikadi kali, wageuze sasa. Kama wewe ni mwana wa Mungu akuabudu, washuke kwako, wawe miliki yako, wawe chakula chako, wageuze. Hapo haijatosha, akapewa jaribu lingine, akapandishwa juu na shetani juu, akaambiwa jitupe chini, Mungu atakuagizia malaika kudake. Jaribu la pili la shetani. Haijatosha, akashinda pale tena la pili, akapewa jaribu lingine, akapandishwa, akaonyeshwa miliki. Yaani hapo pote shetani alikuwa anataka shetani Mungu Yesu amtukane Mungu ili akose mawasiliano na nani? Na Mungu Baba. Ndio maana naambia wewe si mwana wa Mungu. Wageuza. Si una nguvu wewe? Unaifanya nguvu ili alalamike rohoni, ili roho yake inung'unike, amkosee Mungu. Wewe si una Mungu? Jitupe sasa hapo. Utaagizwa malaika. Hii roho yake ifanyeje? Ilalamike. Yote shetani alimtembelea, alikuwa anataka shetani aabudiwe yeye na Yesu. Yesu amkimbie kwa sababu kwamba yeye mbona Mungu anitokee hata kwenye maono aseme na mimi? Mbona anasema na shetani tu? Lakini Yesu alinyamaza, Mungu Baba alinyamaza kimya kusema na Yesu ili atazame roho ya Yesu kama anafaa kwa mtumishi wake. Tumejaribiwa mara ngapi tunatukana ndani ya roho zetu? Tumejaribiwa mara ngapi tunanung'unika? Tutafikia sasa. Mungu anakujaribu ili akuinue. Mungu anakutoa ranki hii, anakupandisha, lakini lazima apitishe kitu hapa.
Aone msimamo wako. Je, utamwacha Mungu? Utamtukana Mungu? Utamsema Mungu? Anakaa kimya, anakuangalia. Anaachilia kingine, anatulia kimya, anakuangalia. Anaachilia kingine, anakaa kimya, anakuangalia. Wewe utasemaje? Mpaka kukamilisha kwamba huyu kweli ni mtumishi wangu. Amekuweka vipimo na vipimo, vipimo na vipimo, ili unapokwenda kwenye kazi yake usiende kuiharibu. Lazima huko akupitishe katika mapito, kisha kuangalie, ili uendapo usiende kuvunja na kuharibu kazi ya Mungu.
Amina.
Twende.
Asante. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja
Wakaja malaika,
malaika wakamtumikia.
malaika wakaja. Yaani aliposhindwa Yesu pale, nani shetani, tayari Mungu akatokea mwishoni. Kesha jaribiwa sana, kesha semeka sana, ameyumbishwa kuna shetani, kapelekwa kuna kuna. Mwisho wakaja malaika wakamsaidia kwenye maono. Mwisho kumbe hata Ayubu katika majaribu aliyopewa na Mungu, mwishoni ndiko alipata msaada, akabarikiwa na Mungu. Atukuzwe mfalme. Ibrahimu alisikia sauti ya Mungu kupitia malaika, mwishoni wakutaka kwenda kumchinja yule mtoto, ndio akapata msaada mwishoni. Na Yesu hapa mwishoni ndio Mungu akamtokea. Ameshajaribiwa, Mungu akiwa amenyamaza kimya, anaiangalia roho ya Ibrahimu kama itaongea chochote. Kinachotuangusha watumishi wa Baba ni ibada za rohoni. Kile kitutenganisha na Mungu Baba ni ibada za rohoni. Yale manung'uniko kinaposimamisha kitu, wewe unatangulia kuongea. Mungu anasimamisha jaribu, anataka kuinua wewe, akutoe chini mzee Chuli, akupeleke juu. Anakuambia sasa, ninakujaribu, linakuja jaribu kwako. Kumbe lile jaribu ni baraka yako kilishinda. Sema amina Bwana Mfalme.
Amen.
Sema amina tena Bwana Mfalme.
Amen, amen.
Kumbe lile jaribu ni baraka yako. Usiponung'unika ukalikubali, ukamwambia Mungu asante, najua utanivusha hapa, tayari unavuka. Ndio baraka yako, ndio mafanikio yako, kwa sababu huwezi ukainuliwa bila kujaribiwa. Leo tunaelekea kwenye kuvuna mavuno.
Amen.
Lazima tupitishwe, na ndio maana unawekewa sehemu za kubarikiwa, na unaona sana usinung'unike ndani ya roho yako kupitia sadaka ambayo imesimamishwa mbele yako, kwa sababu hiyo sadaka ndiyo inakwenda kufuta ubaya katika sadaka zako zote zitakazokusaidia katika utumishi wako. Uchafu wote uliorundika ndani ya sadaka zako za mwanzo unakwenda kufutwa kupitia sadaka. Sema haleluya.
Amen.
Ndio maana unaonywa kuzuia semina, unazidi kufundishwa ili usifikie baraka, kwamba kumbe hata watu wa zamani ili Mungu awabariki, kumbe wanafanyaga hivi. Ndiyo hivyo, alipopitia Ibrahimu, alipopitia Yesu, ndio huko kwa sisi tunapitia, kwa sababu Mungu aliyekuwa ndani ya Yesu na ndio leo yuko ndani ya Zumaridi. Kwa na ndiko tunakopitia huko huko kwenye majaribu. Sema amina, haleluya. Soma mtumishi wa Baba.
Amina. Basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Akatoka Nazareti akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani.
Hapo sasa ametoka kwenye jaribu hilo, amejaribiwa, ameshatoka sasa, anaanza kutembea sasa kufanya kazi ya Mungu.
Amina.
Akatoka akaenda kwa Yohana, akatoka akaenda Kapernaumu, akatoka akaenda wapi? Kwa habari ya kazi ya Mungu ameshinda lile jaribu.
Amina.
Twende.
Kapernaumu, mji ulioko pwani mpakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, Nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu.
Mwanga ambao ni Kristo.
Amina.
Watu waliokaa miaka mingi kwenye giza wameuona mwanga kupitia mtumishi wake aliyetoka ndani ya jaribu ambaye ni Kristo. Mwanga alikuwa anaubeba Yesu. Ni kama leo watumishi wa Mungu wakiona baba tunakuona umebeba mwanga mkubwa. Humo ndani ni mwanga, ni mwanga likubwa. Mungu anasema mwanga huo ndio mwanangu anakwenda kuangazia dunia. Sema haleluya.
Amen.
Soma mtumishi wa Baba.
Nao walikaa katika nchi na uvuli wa mauti, mwanga umewazukia.
Mwanga kuwazukia yule mji. Wakazukiwa na mwanga wa Kristo. Kwa sababu Yesu alishinda jaribu la kuja shetani. Alilishinda jaribu ambalo shetani aliruhusiwa na Mungu amjaribu mtumishi wa Mungu. Kisha Mungu amtazame mtumishi wake kama yuko sahihi kumtuma. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jiani aliposhinda ule mwanga ukajifinyanga ndani yake. Akaanza kutembea Yesu akiwa na mwanga kwa sababu alishinda jaribu. Kiasi kwamba lile jaribu alilojaribiwa angelishindwa, ule mwanga usingekaa ndani yake. Ulikaa mwanga ndani ya Yesu kwa sababu alishinda jaribu. Akatoka katika mlima maombi akiwa na mwanga. Mungu amemwagia mwanga likubwa kwa sababu alishinda. Sasa angalia leo sisi watumishi tunashinda, tunashindwa. Tunashinda, tunashindwa. Hata mtu kimkemea dhambi tunatukana. Unamkemea dhambi wakati dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Dhambi inamfanya mwanadamu awe adui wa Mungu. Unamtengenezea mawasiliano mazuri yeye na Mungu, anafoka, ananiaibisha, ananifanya hiki na hiki hivi na hivi. Unaanza kulalamika wakati unatengenezewa mazingira yako wewe na Mungu wako. Unaogopa binadamu atakusaidia nini hali hapo. Badala ya kupokea maonyo unaanza kutukana, utasaidikaje? Badala ya upokee unaanza kulalamika, utasaidiwaje? Roho msaada. Kwa kumbe Mungu ili amwinue mtu ana desturi ya kusimamisha majaribu, ndipo utazionja baraka zake. Yapokee ile ni jaribu la shetani, atakuwa ni Mungu huyo huyo ameliruhusu lifike kwako, na Mungu huyo huyo kwa sababu anataka kupandishe, akufanye kuwa mtu wa ajabu. Lazima ukifika kupitia wakati ile jaribu nalitoa kupitia msimamo wako. Amen, haleluya.
Amen.
Amen, haleluya.
Amina Baba.
Twende tuendelee. Kwa Yesu akatembea na mwanga, lakini mwanga huo ametoka nao katikati ya maombi.
Amina.
Na katikati ya maombi hakutokewa na Mungu, alitokewa na shetani ili ajaribiwe katikati ya maombi.
Amina.
Mungu Baba amekuja kusema naye mwisho wa maombi, ndio akamtokea kutoa umbo la malaika akasema naye.
Amina. Asante.
Lakini mwanzoni huku amehangaika na shetani, anajaribiwa, anajaribiwa, anajaribiwa. Say amen.
Amen.
Alionyesha msingi na msimamo mbele za Mungu. Twende.
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tubuni. Akaanza kuambia watu sasa, tubuni maana ufalme wa Mungu umewakaribia. Sio umekaribia, umewakaribia. Maana ndani yake Yesu palikuwa na ufalme. Maana aliposhinda jaribu, Mungu akajiongeza ndani ya Yesu. Alipolishinda jaribu lile, Mungu kama alikuwa serusi, Kama ilikuwa theluthi, kama ilikuwa nukta, akajiongeza ndani yake. Akawaambia wale watu wa mji ule, tubuni, maana ufalme wa Mungu umewakaribia. Tayari Mungu amekaribia, maana yuko ndani ya kifua. Ufalme huo, Mungu mwanadamu aliyembeba Mungu, huo ni ufalme wa Mungu umekuzukia wewe mwanadamu. Huo ni ufalme, huo ni ufalme umekuzukia. Maana ufalme wa Mungu ni Mungu mwenyewe aliyeweka makao ndani ya kifua cha mwanadamu. Tubuni, maana ufalme wa Mungu umewakaribia.
Amen.
Maana upo kwenye kifua cha anayeongea.
Amen.
Akaanza kuambia watubu dhambi, akaanza kuambia acheni mabaya. Kashinda vita ya shetani. Twende mtumishi wa Baba.
Amina. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simon aitwaye Petro.
Hapo huu ndio mwanzo wa Yesu utumishi huu.
Amina.
Ndio mwanzo wake kabisa, alikuwa peke yake. Hata hajawa na mitume hapa.
Amina.
Yuko peke yake, ndio mwanzo wake wa safari ya kuanza kuinuliwa na Mungu. Sasa Mungu ili amuinue atumike vizuri, akamsimamisha jaribu. Hapa alikuwa bado hajaanza kuwa na mitume wa Yesu, hamna bado. Ndipo akaanza kutembea, anatembea kimwili. Twende.
Aliwaona ndugu wawili, Simon aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, maana walikuwa wavuvi.
Alipokuwa anatembea, sio kiroho, kimwili. Alipokuwa anatembea kimwili, akawaona hao sasa. Hapo ndipo sasa anaanza kutafuta mitume. Hapo sasa ndipo alipoanza kutafuta nini? Mitume.
Amen.
Ametoka sasa kwenye jaribu, kifuatacho ni kuanza kutumika. Alipokuwa njiani akaona watumishi wawili, nani nani? Petro
Akawaona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye.
na Andrea, wako kwenye bahari, kibali hata kili, wanavua samaki. Akawaambiaje?
Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Muona, nifuateni mimi, ninakwenda kuwafanya. Hiyo kauli sikizaji, nifuateni, kwa sababu alisema mara ya kwanza, tubuni, ufalme wa mbinguni umeshawakaribia.
Amina Baba.
Kwa sababu ulikuwa ule ufalme uko ndani yake yeye. Wakati sasa anatembea peke yake, ndipo akakutana na bahari, akaona watu wanavua mle samaki, akawaita, nifuateni na kwenda kuwafanya kuwa wavuvi wa watu.
Amen. Amina.
Aliwakuta wanafanya biashara ya samaki, wanaenda kuvua samaki, wanaenda kuuza.
Amina.
Akaambia, tokeni hapo, nataka mnifuate mimi, niwape kweli yangu, ndani yenu kuna Mungu, niujifunge ndani yenu, niwafanye kuwa wavuvi wa watu, mkae mitume wangu, muwe chini yangu, niwafanye kuwa wavuvi wa nini? Wa watu. Lakini nifuateni, sikilizeni sheria niwapazo. Ndio maana ya kunifuata. Mafundisho niwapayo yasikilizeni, amri nizitoazo zishikeni, na kwenda kuwafanya kuwa wavuvi wa watu, sio kuvua samaki. Ndivyo ilivyo leo wewe ukimfuata aliyembeba Mungu, ukiyashika maagizo ya yule aliyembeba Mungu, utafanywa kuwa baraka, utafanywa kuwa mtumishi mkubwa, utabarikiwa, utafanywa kuwa miliki, utamiliki kwa sababu umemfuata aliyemiliki, umemfuata aliyekubalika, umemfuata matakwa yake, sheria zake, Mafundisho yake umeyashika na kuyafuata, unafanywa kuwa mtumishi mkubwa.
Amina. Amen.
Na leo sisi tuko hapa kwa ajili ya kufanywa kuwa watumishi kama Yesu alivyoambia, nitakwenda kuwafanya kuwa wavuvi wa watu. Na Zumaridi anasema anakwenda kuwafanya kuwa wavuvi wa watu. Hiyo ndio baraka kubwa ya mpaka unakata roho.
Amina Baba.
Sema amina wewe.
Amina Baba.
Soma mtumishi wa Baba.
Amina. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata.
Wakaziacha nyavu wakamfuata Yesu. Hapo tafuta mitume. So tena wewe wache nyavu yako unifuate mimi, hapana. Itafikia wakati utaacha na wakati unaona wapo yote ya kibinadamu utayaacha, utahamia kwa Mungu na utabarikiwa mpaka baraka, mpaka hautatumia nguvu. Sio mpaka leo si ulime upige, hautatumia nguvu. Baraka za Mungu zikishakubali hautatumia nguvu. Twende.
Amina. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata yeye.
Na wenyewe wakaacha chombo, na wenyewe walikuwa ni wavuvi, na wenyewe akawaambia njooni nyinyi. Ni Yakobo na nani? Na Zebedayo
Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye.
na Yohana. Na wenyewe akawaita tena. Hapo anazidi kutafuta mitume watakao shika sheria zake, watakao kubali kuiacha dunia, awafanye kuwa watumishi wa ajabu katika uso wa dunia. Wakakubali nao wakaacha, wakamfuata. Ehe.
Naye alikuwa akizunguka Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Lakini kumbuka hapo ametokea kwenye jaribu. Baada ya kulishinda jaribu, ndipo akaanza kufundisha, ndipo akaanza kuzaa, ndipo akaanza kuponya, ndipo akaanza kubarikiwa. Ila ametokea ndani ya nini? Ya jaribu. Naona hivi bado hujanielewa wewe mtoto?
Elewa Baba.
Ametokea ndani ya nini? Ya jaribu lile la shetani mwenyewe na kumwonyesha mali. Wewe unakaa kwa Mungu, Mungu sasa hapo kipindi anaonyesha mali, hana hata mia maskini, hata punda hana. Maana alikuja akapata punda baadaye kabisa huko, na akapata punda. Sio farasi. Farasi walikuwa nao wale ambao anaambiwa wageuze kwa mikate hapo. Hao ndio walikuwa na farasi. Yeye hata punda hana. Anatembea kwa mguu. Alafu anaambiwa wageuze hawa wenye farasi wakugeukiwa kuabudu kama wewe ni mwana wa Mungu. Bado akajaribiwa, akaonyeshwa miliki. Kwa hapa anaonyeshwa miliki akiwa maskini, akiwa hana chochote. Hapo anaonyeshwa miliki, mamali, mapesa, manini, akiwa hana. Lakini bado alisema anayetakiwa kusujudiwa na kusikilizwa ni Mungu pekee.
Amen.
Umeona? Niwe sina mia, niwe nalaza nje watoto, niwe na maisha magumu, huyu ninayemtumikia atanibariki na ataniinua.
Amen.
Sitakufuata shetani, sitamwacha Mungu kwa sababu ya mali zako. Sema amina Bwana mfalme.
Amen.
Soma.
Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya.
Unaona? Unaona? Ila ameanzia wapi? Kaanzia wapi? Akateremka mpaka hapa.
Dunia ikamjua, mikoa ya Yesu ikamjua, lakini alianzia pito kwanza. Mpaka kufikia hatua kuponya hivi, hiyo ndio baraka sasa. Sio ndio hela hii. Hiyo ndio pesa. Kuponya watu ndio wabarikiwe. Alipitia kwenye jaribu akiwa hana watu kwanza, cha kwanza alikuwa mwenyewe tu anaomba. Ndio Mungu akamtoka kumjaribu kwanza. Akashinda, akashuka na mwanga kutoka kwenye jaribu, akateremka na nguvu kubwa, akawaambia watu tubuni, maana ufalme wa Mungu umeshawaijilia. Umeona mtu hicho? Tubuni. Yote hayo akaanza kutembea huku, akaanza kutafuta watumishi, anatafuta watumishi, anawaambia acheni haya, mimi nitawafanya kuwa hivi, nitawafanya kuwa hivi ya watu. Na kweli walivua hawakuvua. Kila Petro alitenda hawakutenda. Waliinua vilema hawakuinua vilema.
Waliinua.
Si aliwaahidi?
Amina.
Mkinifuata, maana ya kumfuata sio kutembea hivi. Mkinifuata, maana ya kumfuata kuiacha dunia. Mkinifuata nitawafanya. Umeona? Akawaahidi, mkinifuata nitawafanya, mkisubutu nami nitasubutu kuwabariki, mkinifuata nitawafanya kuwa wavuvi wa watu, mkinitii mkanisikiliza mtamuona Mungu. Mkinidharau mtaona ule Zumaridi, ule Zumaridi, tujani Zumaridi, ule Zumaridi, tuchota tu Zumaridi, tembea. Wapo watakaokubali, wapo ambao siwachoshi, wapo ambao wananihitaji, wapo wanaonililia usiku na mchana, baba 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 baba, wapo.
Amina.
Wewe uliochoshwa, nenda kwenye dunia ikakuchoshe. Eti mtumishi, wewe uliochoka, nenda wapi? Kwenye dunia ikakuchoshe. Hey, dunia inachosha. Dunia inachosha. Nenda ikakuchoshe, ikakupitia pitia kuchoshe. Sema amina Bwana Mfalme. Kwa hiyo Yesu alibarikiwa baada ya kujaribiwa, na baada ya kuishinda jaribu ndipo akawa mhubiri. Umeona watumishi? Ndipo akaanza kuhubiri, ndipo akawa mhubiri. Baada ya kushinda ndipo safari ya baraka ya kuwa mtumishi, ya kuhubiri ikatokezea. Sasa na wewe leo mwanangu, yote uliyoyapitia Mungu anakutazama kama unafaa kuwa mtumishi wake. Chochote kikitajwa na Mungu mbele ya madhabahu, usirudishe neno kwenye roho yako. Akija shetani, shetani amekugundua, toka, kwa maana upo ndani ya jaribu, kwa sababu unasafiri, unaelekea kwenda kushangaza mataifa, unaelekea kwenda kuwatabiria mataifa, unaelekea kwenda kuyahubiri mataifa.
Amina.
Kwa lazima majaribu yapite kwako, upimwe, uangaliwe katika mizani kama unafaa kwenda kufanya kazi ya Bwana.
Amina. Amen.
Furahia, furahi kwa kila jambo, shukuru kwa kila nini, furahi kwa kila nini jambo lijalo. Uko kwenye safari ya baraka, uko kwenye safari ya kupandishwa. Hii imani ya mfalme Zumaridi haipo popote. Hata akija mgeni hapa anashangaa mahubiri haya. Hivi kumbe mbona watu wanafunga kama wanafuata Yesu siku ya 40, waambie wafuate siku ya 40. Kama watafika kama watafia njiani. Maana Yesu anasema hivi, aniaminie mimi, iliandikwa atafanya makubwa zaidi yangu. Sasa atafanya makubwa zaidi yangu. Sasa tena ufunge siku 50, sio 40, 50. Maana alisema mtafanya makubwa zaidi yangu. Mtu anafunga kula, aliyekwambia chakula ni shetani ni nani? Aliyekwambia chakula kinamtenga mtu na Mungu ni nani? Chakula kiliwekwa kwa shukrani. Mimi leo hapa nakula kila kitu nakula, lakini wagonjwa wanaponaje? Yaani nitafute nguvu niache kula mimi. Huu mwili na roho vina tofauti. Mwili na roho, mwili na roho ni vitu viwili tofauti. Tena havina hata mawasiliano.
Kabisa. Na Mungu anasema mtafute katika roho, sio katika mwili. Sasa unapoenda unakula, unapofunga kula maharage yanakosa gani mbele za Mungu? Maandazi yanakosa gani mbele za Mungu? Maandazi. Ugali huo una dhambi gani ukila ugali wewe? Anayetenda dhambi ni kula ugali au anayetenda dhambi ni wewe mwenyewe, wewe mtu? Si ni wewe mwenyewe? Sasa ugali hakuna uacha kuula. Una makosa gani ugali? Ukila ugali unamtenga na Mungu? Vifungo ndio maana hata Isaya aliwaambia watu wa kule, kifungo mlichochagua sio cha namna hii, mnataabisha nafsi zenu bure. Fungueni vifungo vya uovu, hiyo ndio swaumu. Mtainamisha vichwa kama unyasi bure tu. Ya 58 kuanzia mstari wa 4. Kajisome nyumbani kwako uone. Na wachungaji hawasomi hicho kitabu, wamekificha kama nini? Hawakisomi kwa sababu kinawamaliza. Kimesema wazi, kiswaumu mlioichagua sio hiyo. Mnajitaabisha nafsi zenu bure. Swaumu iliyochaguliwa ni ya namna hii: fungua vifungo vya uovu, kuacha watu walio huru, kuwabariki sio na njaa za kula, kuwapa. Hayo ndio masaumu. Maana unapofunga unakula utafuta uwepo wa Mungu, si ndio? Sasa uwepo wa Mungu utautafuta kwa kuacha chakula. Unapotafuta uwepo wa Mungu, upo kwenye maombi, umeacha dhambi, madhambi ndio namtenga Mungu na mtu. Unatafuta hata nguo zako unabariki watu wanavaa. Hiyo ndio somo, maana unatafuta Mungu akuone. Unatoa nguo zako unawabariki watu. Unafundisha watu neno la Mungu. Yaani unafanya vitu ambavyo Mungu anavitaka ili mawasiliano yako na Mungu yawepo. Unaacha kula wali, pilau. Matokeo yake unakula pilau katika roho. Ukiona nukia hapo unaanza tia hilo imekula. Na mwili pako na mwili unaweza ukanyatika na ukana mwili. Atukuze mfalme. Kumbe swaumu, unapoingia mtu yoyote kwenye maombi lazima ufunge. Na ukifunga, tunachosema mahali hapa ni kuzipinga, ni kufunga ufahamu wako. Unapaswa utulie mbele za Mungu ili upate mawasiliano kati yako na Mungu. Hutaki kuwaza biashara yako, mume wako amelala nje, si nini nini, si huku roho unatakiwa roho iwe nyeupe. Hapo ndipo utapata mawasiliano kati yako na Mungu na Mungu atakusemesha. Ugali, wali, maandazi, chai, kitumbua kinakosa gani? Funga kitakavyozuia maombi yako yasiingie, yasisikilizwe na Mungu. Hivyo ndio vifunge. Kwa Yesu alipotoka kwenye jaribu hilo ndipo alipopata nguvu ya kuwaponya hata waliopooza. Alipata nguvu hata ya kuwafungua wenye matatizo, akaanza kuwafungua. Lakini kilianza kwanza jaribu. Ona mimi nilipojaribiwa, nimejaribiwa kuanzia tumboni, najaribiwa tu. Mpaka nikatoka babangu tena nikajaribiwa tu. Mpaka nikaanza utumishi najaribiwa tu. Mpaka hapa. Na kadri ninapojaribiwa nazidi kupanda, napanda, napanda, nazidi kwenda, nazidi kwenda, nazidi kwenda. Wakiibuka tu wenye magari yao hawa, nikimaliza hiyo section napanda. Pia Mungu anasema mwanangu yuko mbali mno. Nyinyi ndio bado, ndio maana anang'ang'ana kuwavuta, kuwatenga na nini? Dhambi, ili awavute nguvu yake mfikie. Kwa hiyo ukitoka kwenye jaribu unakutana baraka zako. Sasa sisi tunafiana ndani ya majaribu, tunatukana Mungu ndani ya majaribu, wakati majaribu ndio njia ya kutupandisha sisi. Tunakatikia humo, tunatukana Mungu anashinda jinsi ya kutupandisha. Ona Yesu alijaribiwa, hajalalamika, hajaongea, haja nini, akapewa miliki akiwa anatamia, akaonyesha miliki akakataa, akateremka na mwanga. Unaona? Akauchukua ule mwanga ulio ndani yake, akaanza kutembeza sasa kuwapa watu habari njema za ufalme.
Wakaanza kumkubali watu, wakaanza kumpokea watu, akaanza kutafuta na mitume, wakaanza kumkubali. Limwanga lipo ndani yake linamulika tu, lakini limwanga amelipatia kwenye maombi, kwenye majaribu. Ndipo akaanza kutenda, akaanza kufungua, akaanza kuwaponya waliopooza, maajabu yakaanza kutokea, baraka zikawa juu yake, akapata na farasi na punda.
Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani.
Unaona, wakamfuata makutano, wakaanza sasa kumiminikia baada ya kutoka kwenye jaribu. Yaani mimi niko tu hapo watumishi. Kumbe jaribu linamuinua mtu. Jaribu linamfanya mtu anakuwa wa thamani mbele za Mungu. Jaribu ukilivuka ndio baraka. Baraka. Hili agano lina majaribu mengi mno. Hili agano lina mapito mengi mno. Mapito mengi ndio ina baraka kubwa zaidi ya hawa. Sema mimi leo. Majaribu mengi ni kwa sababu agano ni kubwa zaidi ya hawa. Ukiona majaribu ni mengi, ujue na baraka ni za kutosha. Ujue na baraka ni za ajabu. Leo amenipigia asubuhi Nikanori simu. Amesafiri ameenda kwa mama yake na Mungu. Na Nikanori. Akaniambia baba, nimeona maono ya kanisa. Ni mafupi tu lakini akiwa kule kule. Maono gani? Baba, nimeona baba shamba. Lile shamba baba limejaa machungwa mazuri baba. Baba, hey. Yamenona, yamenona, yameiva yote. Yale matunda baba, yameiva baba, yameiva baba. Baadaye nikaona kanisa. Subiri sasa nikupe haya maono. Nikaliona kanisa na wasioonekana nikaona baba hao. Baadaye zikasimamishwa basi kama kutupeleka kwenye shamba. Atukuze mfalme. Basi zikaanza kwenda kuliendea ile shamba kwenda kuvuna. Tukafika tukateremshwa kwenye shamba na baba na kuona upo. Na watumishi hao nikaona baba ni wazuri. Yaani baba tusaidie na sisi tupendeze. Itakuwa sitakuwaje baba? Wale watu baba ni wazuri jamani. Sijui wana ngozi gani baba. Yaani mimi siwezi kuelewa, ananiambia sasa ndio wakaona hivi. Sasa basi tulipoanza kwenda tukafika kwenye shamba. Upande huu tuko wa kanisani. Tumepanda mabasi yetu. Upande huu wako wa huku na mabasi yao. Tukaanza safari kuiendea shamba kwenda kuvuna. Tulitembea hatua chache mno tukafika kwenye shamba. Yaani tulitembea kama vile hapa hapa Mkolani. Tukafika tukashuka magari. Ukatuamuru baba, haya ingieni shambani. Baba unaamuru kwa nguvu kubwa. Yaani kwa nguvu, yani sijui nisemeje mfano, ulipokuwa na nguvu ya ajabu. Ukaamuru, ingieni shamba mlete mavuno. Mavuno yashaiva haya. Tayari shamba limeshapendeza. Tayari mavuno yashaiva. Haya ingieni shamba mkavune. Tukaingia, mkaingia. Mkaingia nyinyi, wakaingia na upande huu. Sasa yeye akasema pembeni, angalia tunavyovuna. Akaona watu wa kanisani, baba, baba tunavuna pole pole. Tunavuna kitu, tunavuna nini? Baba pole pole. Uko tunaturudia. Mbona mnavuna pole pole? Vuna haraka. Alipopiga jicho kwa upande wa wenzetu, baba kama wana mashine kwenye mikono. Baba wanavuna, baba mpaka nitetemeka. Wanavuna baba, wanavuna baba, wana kasi kubwa ya kuvuna baba. Sisi tunavuna pole pole baba, pole pole baba, pole pole. Wenzetu baba wanapepea tu, wanapepea tu, wanapepea tu. Akasikia sauti ya Mungu anamwambia, mwanangu amekula gharama juu ya shamba hili, Ni miaka mingi sana. Nimemjaribu mimi Mungu, nimempitisha huku na kule, lakini mwanangu aliweka msimamo. Sasa anaelekea kwenye mavuno kama unavyoona. Mimi ni Mungu. Mwanangu nimemjaribu hapa na hapa, nimempitisha hapa na hapa, amekula gharama sana juu ya shamba hili mpaka kulifikisha kulivisha hivi. Amekula gharama miaka, mwanangu Mfalme Zumaridi. Sasa wakati wa mavuno huwa hapa kama unavyoona. Baadaye akaja baba yake akamwamsha usingizini, akatoka kwenye maono. Ikawa bado anaelekeza na Mungu Baba, akaamshwa na baba yake, shetani akaingia kwa baba yake, toka humo wewe. Hayo maono yakalingana ya Janeti. Janeti aliona shamba la nyanya na akaambiwa, njoo Janeti tuambie yale maono. Watumishi, tayari shamba limeiva, linatakiwa kwenda kuvunwa. Sasa ikaonekana kama watumishi wenzetu hawa watatoka na nguvu kubwa ya Mungu, wakienda duniani kuokoa watakuwa wanaokoa vizuri, sisi tutakuwa tunaokoa polepole. Ndio maana hata wale ambao mmeolewa kule, jipange. Mimi nawaambia, mimi nilikuwa nawaambia mjipange haswa. Hey, nguvu iliyoko kule ni ya ajabu. Ina maana watafanya maajabu, watatenda makubwa, yaani watakusanya kondoo kwa nguvu ya watatenda miujiza kwa kasi kuliko sisi huku. Hebu ongea mtumishi wa nyanya.
Ainuliwe mfalme watumishi wa Mungu. Basi na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi tena kusimama mbele yake. Sikumbuki ilikuwa ni siku gani, lakini ni mawiki ambayo yamepita. Nilikuwa nimelala, nilipata neema ya kuonyeshwa maono. Niliona maono, kwanza nilijiona niko sehemu fulani, lakini nilivyojiona ile sehemu, niliona shamba la nyanya, na lile shamba la nyanya lilikuwa mara mbili, lakini katikati alikuwepo Mfalme Zumaridi. Wakati naendelea kuliona lile shamba la nyanya, Mfalme Zumaridi alikuwa katikati, lakini shamba moja la nyanya lilikuwa ni nyanya ambapo, yani nyanya zote zilikuwa zimeiva, lakini shamba jingine zilikuwa ni nyanya kubwa kubwa sana, lakini tayari zimeshaiva, lakini na hili tayari zimeshaiva. Mfalme Zumaridi alikuwa katikati, lakini alikuwa kwenye shamba la upande mwingine, yani shamba ambalo ni lingine. Yote ni mashamba ambayo yako eneo moja, lakini mfalme alikuwa katikati ya yale mashamba. Sasa wakati naendelea kuangalia yale mashamba, yani yale mashamba ya nyanya, jinsi nyanya zilivyoiva, Mfalme Zumaridi alikuwa anavuna zile nyanya, na alikuwa anavuna lile shamba ambalo lilikuwa na nyanya kubwa kubwa nene nene, yani nyanya kubwa nene, lakini zimeiva vizuri, yani nyanya ambayo iliyokomaa na imeiva vizuri. Sasa mimi nikawa na tafakari, najiuliza sasa, Mfalme Zumaridi, hizi nyanya mbona ni mashamba mawili, lakini zote, yani mimi natafakari ndani ya roho yangu. Hapo hapo niliweza kusikia sauti ikiniambia, haya mashamba unayoyaona, mashamba ya nyanya yani hawa ni watumishi wangu. Hivi unavyoona kwamba hizi nyanya kubwa kubwa na hizi nyanya ndogo ndogo, ndivyo ilivyo. Unavyoona hizi nyanya kubwa kubwa ni watumishi wangu wa upande huu, yani wa upande wa pili. Lakini unavyoona kuna kubwa na kuna ndogo, ndivyo ilivyo. Mimi Mungu nimeleta maraisi, nimeleta watu wakubwa. Yaani wakati anaongea hivyo, Mfalme Zumaridi namuona tayari anaendelea, maana niliona kama matenga, niliendelea zile nyanya Namuona Mfalme Zumaridi anaendelea kuvuna, yani anavuna, na aliyekuwa anavuna hakuwepo mtu ambaye alikuwa anamsaidia, lakini alikuwepo ni Mfalme Zumaridi mwenyewe. Zile nyanya alikuwa anapakua. Hapo hapo, watumishi wa Mungu, nikawa nimesikia sauti ikaniambia unavyo, yani iliniambia kwamba mimi Mungu shamba hili nimetumia gharama kubwa sana. Mimi Mungu shamba hili nimetumia gharama kubwa sana na nguvu kubwa mpaka kulifikisha hapa. Nimetumia gharama kubwa na nguvu kubwa na miaka mingi sana zaidi ya 10 kuweza kulifikisha hapa shamba hili. Hivyo mimi Mungu nimetumia gharama kubwa sana hili shamba kulifikisha hapa. Sasa na sasa mavuno yake yameiva. Yaani Mfalme Zumaridi nikawa naona namna ambavyo alikuwa akiendelea kuvuna lile shamba na zile nyanya zilivyoiva. Lakini shamba ambalo alianzia kuvuna, niliweza kuona lile shamba la zile nyanya nene nene na kubwa kubwa.
Kubwa kubwa.
Basi niliweza kuamka kwa neema ya Mfalme Zumaridi na mshukuru.
Ainuliwe mfalme. Kwa hiyo huyu yeye alionyeshwa hao. Shamba hiyo ni shamba. Kuvuna, kutoa, ndio maana niliona peke yangu mimi navuna. Yaani kuvuna ni kuwatoa. Wanaanzia wale wakubwa wakubwa. Abigaili Kanoli aliona na nyinyi mnavuna na wale wanavuna. Maana yeye ameona yeye na wala yeye alichokiona Abigaili ni sisi sasa kwenda mataifani tukiambatana na hawa kwenda kuwavuna. Huyu alichokiona ni hawa kuwatoa. Wameshaiva, wameshafikia wakati wa kutoka. Yale machungwa ni dunia sasa, tunataka tukavune watu. Wakati umefika. Akiwe na mfalme Zumaridi. Sina mengi ya kuongea watumishi wa Baba. Tubarikiwe. Leo tumejifunza somo la kujaribiwa. Na usipokuwa na imani, jaribu unaanguka. Kwa kumbe mpaka sasa tuko wapi? Tupo kwenye jaribu ambalo Mungu mwenyewe ametupa hapa. Anataka hiki, hiyo ni jaribu, alafu anakaa pembeni anaangalia ni nani mtumishi wangu, nani anatukana, nani analalamika. Hapo tupo katika kipimo cha kupimwa kwa habari ya kuelekea kufanya makubwa. Tubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Leo umejifunza habari ya Ibrahimu na umejifunza habari ya Yesu Kristo, lakini pia na wewe imekujenga kwa habari ya imani yako kukua na kuweka msimamo kwa jaribu lolote lijalo mbele yako, kumbe unapandishwa. Basi naomba niombe kwa habari ya kufunga kipindi chetu cha ibada, na Mungu atubariki sana. Baba, katika jina lako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu aliyejaa neema na nguvu na uweza, Mfalme Zumaridi, tazama Baba, na wakabidhi watoto wako mbele zako Baba. Tunashukuru Mungu kwa ibada ya leo. Asante Mungu wa majeshi, asante Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, kwa ibada ya leo, kwa maono yaliyotoka kwa habari ya kanisa lako Baba. Tunaamini wewe Mungu unasema na wanao katika ulimwengu wa roho, wanafikishiwa katika ulimwengu wa macho ya damu na nyama. Asante Baba hata kutusimamia wakati wa maombi. Asante Mungu wa majeshi, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Pewe sifa Mungu uliyejaa neema, Mungu uliyejaa uwezo, mamlaka na nguvu. Pokea sifa Mungu na utukufu. Watoto wako Baba wanapotoka mahali hapa, waongoze Baba, wafike salama waendako, kawafungulie milango ya baraka kwa jina la Bwana wa majeshi. Watenge mbali na nguvu za giza, watenge mbali na laana, magonjwa, maajali, watenge mbali Baba. Fungua milango ya baraka Baba, fungua milango, fungua milango ya Na kuwasaidia Baba, watenge na nguvu za giza, watenge na ufalme wa giza, watenge na makafara, watenge na maagano, watenge na matambiko, watenge na balaa, watenge na mikosi, watenge na giza, watenge na makafara, watenge na ufalme wa giza, bali neema yako Baba inayopita neema zote ikapate kuwa juu yao daima. Mafundisho waliopata siku ya leo, gonga muhuri, gonga Baba, mafundisho ya kuwainua, mafundisho ya kuwabariki, mafundisho ya kuwapandisha. Gonga muhuri Baba, wewe ni Mungu mwenye baraka, wewe ni Mungu mwenye neema, wewe ni Mungu mwenye mafanikio. Watenge na nguvu za giza, watenge na ufalme wa giza. Asante Baba, naomba na kuamini katika jina la Mungu wa Zumaridi wote sema amen. Tubarikiwe na Mfalme Zumaridi.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.